الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أحسن الله إليكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumwombea sala na salam muallimu albashariya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika yale ya kukumbushana ni pamoja na wingi wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, hakika neema za Allah subhanahu juu ya waja wake ziko zilizodhihiri na ziko zilizofichika, na inatosha kuonyesha wingi wa neema za Allah subhanahu juu yetu kwa kuyasoma maneno ya Allah ndani ya Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kwa hakika mkitaka kuzihisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizowaneemesha hamuwezi kuzidhibiti kwenye idadi. Na kila neema tulionayo iwe kubwa ama iwe ndogo, tutambue kwamba neema hiyo inatoka kwake Allah subhanahu. Yaqulu subhanahu, wama bikum min ni'matin famin Allah, kwa hakika hakuna neema yoyote mlionayo isipokuwa neema hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, kwenye muda huu mfupi tutumie mimbari hii kukumbushana ukubwa wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Kwa nini tunakumbushana hili? Kwa sababu tumeghafilika juu ya neema nyingi za Allah subhanahu alizotuneemesha, na imefika wakati tala alaina al-amadu fata'awadna ni'ama Allahi alaina, muda umekuwa mrefu mpaka tumezisahau neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha, na maisha tunayoishi tunaona ni maisha ya kawaida. Unaamka kila asubuhi ukiwa mzima wa afya, salama salmini, unaona hili ni kawaida, kwa sababu inawezekana miaka 10, miaka 5 hujawahi kuumwa. Unaamka ukiwa una macho mawili tubsiran, una miguu miwili tamshi bihima, una mikono miwili tabtishu bihima. Unaona hii ni hali ya kawaida, kiasi ya kwamba ukiambiwa una neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza uulize Allah kanineemesha kwa lipi? Leo nimeamka sijala, Nimeamka sijanywa, nimeamka nina hiki, nimeamka nina kile. Ile hali umeghafilika kwamba hata uwezo wa kuweza kusimulia matatizo ulionayo ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama alivyosema Allah subhanahu, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu juu ya Mola wake ni mkaidi, hana shukrani juu ya neema alizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, Al-Hasan al-Basri anasema katika kuifasiri aya hii al-kanud, anasema kanud kwa maana ya mkaidi, huwa alladhi ya'uddu al-masaib, ni yule ambaye kila siku anahisabu mabaya alionayo, wayansa ni'ama Allah subhanahu wa ta'ala alayhi, na anazisahau neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizoneemeshwa. Kila mmoja ukimpa nafasi ya kujielezea na ayataje yale ambayo yanamkabili katika maisha, basi huenda yakatangulizwa matatizo kuliko neema, bali wengine huenda wakaishia kwenye kuorodhesha matatizo wakasahau neema walizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna bwana mmoja alikwenda kwa mmoja katika wema waliotangulia, yashku ilayhi alfaqra walhaja, amekwenda kumshtakia ufakiri na ugumu wa maisha anaoupitia. Yule mwanachuoni akamuuliza, unayo macho, unaonaje tuchukue hata jicho moja kwa thamani ya dirham 100,000, utakubali? Akasema hapana. Basi unaonaje tukukate mguu mmoja alafu tukupe dirham 100,000? Akasema hapana. Unaonaje tukukate mkono mmoja tukupe dirham 1,000,000? Akasema hapana. Akamwambia, unamiliki maelfu na maelfu ya pesa, lakini unakuja kushtakia ufakiri na haja ulionayo. Hivi huoni kwamba ukamilifu wa viungo ulivyo navyo, macho mawili yanaona, miguu miwili inatembea, mikono miwili inakamata, pua inanusa na ulimi unaonja. Hizi zote ni neema za Allah subhana, lakini umezifinika, unakuja kutushtakia kwamba leo sijala, leo sijanywa, leo sijapata hiki, leo nimekosa kile. Hizi neema ulizonazo, je, umemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi ni'am? Tunalalamika ugumu wa maisha, tuna mambo mingi tunayasema tunapokutana, lakini ma'al asafi shadid, tathmini yetu ya maisha ya kidunia haiendani sawa na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tumekuwa tunawaiga wengine wasiokuwa sisi. Sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho watu wanalalamika wa Tanzania kwamba tozo, ukituma umekatwa, ukipokea umekatwa, na wengine wanaona maisha yamekuwa magumu eti kwa sababu ya tozo. Tozo tu, tozo, tozo kwenye kutuma au kupokea. Na si lazima utume kama ambavyo si lazima upokee. Tujalie ni lazima, lakini una neema ngapi umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Neema chungu nzima, neema tele. Lakini leo tukiyazungumzia maisha ya Tanzania ni kama vile maisha hayawezekani tena. Bana, tozo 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 tozo. Naam, tozo, lakini mpaka utozwe, maana yake unacho cha kukufanya utozwe. Asiyekuwa na hela ya kutuma hawezi kulalamika tozo. Asiyekuwa na mtu wa kumtumia hela hawezi kulalamika kwamba amekatwa. Wewe unalalamika, maana yake una neema. Kwa nini usimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukuneemesha mpaka ukapata hicho ambacho unakatwa hizo tozo? Lakini tunasahau hii neema, tunakwenda kulalamika juu ya kile kilichopo baada ya kupatikana hiyo neema. Huu ni mfano mdogo katika maisha ambayo tunayaishi, lakini iangalie Tanzania hii hii ambayo ina tozo zake, alafu iache iendelee na tozo zake. Hivi kwenye Tanzania hii tuna neema ngapi za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah ametuneemesha, ambazo ukizilinganisha na hayo mengine watu wanaoyalalamikia, huenda hizi lawama zikamezwa wala zisionekane. Kwa hiyo unapoyazungumzia maisha yako, hebu angalia pande zote mbili. Kuna mambo unayaita matatizo, lakini upande wa pili kuna mambo ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na siku zote neema za Allah subhanahu huwa zinaghilibu yale ambayo unayaita matatizo, bal hata hayo matatizo Ni sehemu min ni'ami llahi subhanahu wa ta'ala, katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kharaja yawman, aliwahi kutoka siku moja kama anavyoelezea Abu Huraira, hadithi iliyotajwa na alimamu Muslim fi sahihi. Anasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata yawmin au laila, kuna siku moja Bwana Mtume alitoka au usiku mmoja, fa idha huwa bi Abi Bakrin wa Umara, akakutana na Abu Bakar na Umar. Akawauliza masahaba zake wawili, ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi saa, ni kitu gani kimewatoa majumbani mwenu muda huu? Faqala ya Rasulallah, aljuu, kilichotutoa ni njaa, tuna njaa, kwa hiyo tumeona tuhangaike taraa, tunaweza tukakumbana na riziki, maana mwenda bure si sawa na mkaa bure. Faqala alayhi salatu wassalam, ana walladhi nafsi biyadihi la akhrajani alladhi akhrajakuma, wallahi na mimi kilichonitoa ndio hicho hicho kilichowatoa nyinyi. Faquma, tuongozane tuwe msafara mmoja, twende mbele, huenda Allah akajalia khairi. Fadhahabu ila baiti rajulin min al-ansar yuqalu lahu Abu al-Haytham Malik ibn Tayhan. Wakaenda kwenye nyumba mmoja ya sahaba wa Kiansar. Walipofika pale nyumbani alikuwa hayupo, walimsubiri mpaka alipokuja. Na kwa heshima waliokuwa nayo kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, cha kwanza alianza kumwandalia Mtume na masahaba zake chakula. Wakaandaliwa chakula, wakala, maji baridi wakanywa, tende wakala. Wakati huo tayari pameenda kuchinjwa mnyama kwa ajili ya nyama choma au mfano wake. Kwa hiyo mwisho amemaliza kula, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia masahaba zake Abu Bakar na Umar, walladhi nafsi biyadihi latusalunna an naimi hadha alyawmi yawm alqiyama, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake, mtakwenda kuulizwa na Allah subhana juu ya neema za siku ya leo, siku ya Kiyama. Akhrajakum min buyutikum aljuu, mlitoka majumbani mwenu mkiwa na njaa, na hivi sasa mnarudi tayari mmeshaipata neema ya Allah subhana. Wa sadaqa Allahu alazim hina qal thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha tambueni kwa hakika mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya neema mlizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya haya maneno ni kuzipa thamani stahiki neema tulizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala usizivue thamani neema ulizopewa kwa kuwa upande wa pili una mtihani fulani. Huo mtihani ni mdogo mno ukilinganisha na neema upande wa pili. Leo inawezekana wako baadhi hapa tunaswali nao, lakini akili zao zimetawaliwa na wasiwasi kwa ugumu wa maisha. Wengine wamepoteza kazi, wengine kazi wanazo lakini mishahara midogo, wengine kazi wanazo lakini mabosi wao ni watata sana katika kuwalipa mishahara. Mtu anatembea njiani lakini akili yake haipo kichwani, amegubikwa na mambo mingi, na ukimuuliza bana kulikoni, bana kazini tabu, ndicho anachokujibu basi kazini tabu. Na je, nyumbani kuna tabu? Hakuna tabu. Je, kwa wazazi wako, baba yako na mama yako kuna tabu? Hakuna tabu. Je, kwenye afya yako kuna tabu? Hakuna tabu. Kwa hiyo tabu ipo kazini tu, lakini hii tabu ya kazini imekufanya usahau neema zote ulizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi unalalamika mshahara mdogo, lakini kuna mwingine anautamani huo mshahara mdogo. Unalalamika huna kazi, lakini unao ujuzi wako. Mwingine atamani ingekuwa na huo ujuzi hata bila ya kazi, ingejua cha kufanya. Ndio maana utaratibu, kila ambacho kwako unakiona si neema, mwingine anakiona kina thamani. Ndio maana Waswahili wanasema ukisema cha nini, mwenzako anasema atakipata lini. Hapa tunarudishwa kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo tumezoea kuisikia, undhuru ila man huwa dunakum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Siku zote katika haya maisha ya dunia, ili ujue kwamba Allah amekupa na alichokupa kina maana kwako, Muangalie yule ambaye yuko chini yako katika mambo ya kidunia, wala usimwangalie yule ambaye yuko juu yako, kwani ukimwangalia wa chini, hii itakutia motisha kuzikumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa katika hii dunia mtu afike atakapofika, lazima kuna changamoto zitakuwa zinamkwaza katika maisha. Asiyekuwa na hela anatamani kuwa na pesa, lakini aliye na pesa anahangaika kutibu tatizo fulani la kiafya alilonalo katika mwili wake. Aliyekuwa na pesa ana miko kwamba usifanye kitu fulani, usile chakula fulani, usiende mahala fulani, na mara nyingine anaweza kuambiwa usikutane na watu wa aina fulani. Hata kwenye sherehe haonekani, kwenye shughuli za kijamii haonekani. Inawezekana ni miko ambayo amepewa. Kuna watu wanakutafuta kwa shari, kwa hiyo kwenye mkusanyiko wa picha hii na hii na hii usiende. Na wewe neema hizo unazo hata kama huna hela. Kweli huna uwezo wa kula biriani, lakini Allah akakupa afya, hata ukikutana na biriani ya juzi unakula na tumbo haliumi. Huyo mwenye hela ambaye ana uwezo wa kula biriani, inawezekana akapigwa marufuku na daktari, bana, biriani ina mafuta sana, wewe usile. Kwa hiyo unapokuwa naye, jinsi unapiga kiporo, anakutazama, na yeye hata akipata freshi hawezi. Wallahi hiyo ni neema. Kwa hiyo jiangalie kwa nafasi yako, alafu uangalie wale ambao wako chini yako, na tambua kwamba kila mtu mwenye maisha fulani katika hii dunia lazima upande wa pili atakuwa na changamoto zake. Ridhia maisha uliopewa na Allah subhana, na zipe thamani yake neema ulizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wapi mfano wa neema ambazo tumeghafilika nazo? Tunaweza kulalamikia vitu vingi, lakini kuna vitu vingi Allah katupa, tumevifumbia macho, hatutaki kuvitazama. Miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala alaina ni stara anayotustiri Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hadhihi ni'matun adhima. Stara ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni neema kubwa sana, kwani mara ngapi tunamkosea Allah subhanahu, tena makosa makubwa ambayo hayafanani na taito zetu mitaani, hayafanani na heshima zetu mitaani, kiasi ya kwamba lau watu watakuona watakushusha maana kuanzia wakati huo, kwamba mzee wewe unafanya hiki, shekhe wewe unafanya hiki, na wewe pia unafanya hiki. Kweli tunafanya, lakini kinachotufanya tunatembea vifua mbele tunapokuwa mbele ya macho ya watu nini? Sio kwamba tumetakasika sana, sio kwamba wasafi sana, sio kwamba wacha Mungu sana, bali ni stara tuliyostiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikaa na watu wanakuamini kwamba wewe mashallah mtu wa kheri, kwenye hili letu utakuwa mwenyekiti, kumbe kiuhalisia huna hadhi ya kuwa hata mwenye kigoda, lakini Allah amekustiri mbele ya macho ya watu akakufanya kuwa ni mja mwema. Kwa nini usimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema angalau hii ya kukustiri? Wallahi law kanat lidhunubi raiha lama tajalasna, kama qala baadhi salaf, lau madhambi yangelikuwa na harufu tusingeweza kukaa pamoja. Kila mtu ana lake, na inawezekana wengine ni jana usiku tu wamemkera Allah, inawezekana wengine kabla ya Ijumaa muda huu walitoka katika maasiya, lakini tumekaa tunatazamana sote tunadhaniana khairi. Wallahi hadhihi ni'matun adhima min ni'ami llahi subhanahu wa ta'ala alaina. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah ba'atha Muhammadan bilhaqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. عباد الله، nakuhusieni tena bila ya kuisahau nafsi yangu dhaifu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika taqwa Allah ndiyo kheri ambayo Allah subhanahu ametuhusia sisi kama alivyowahusia walioishi kabla yetu. Yaqulu subhanahu, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah watazawwadu fa inna khayra zadi attaqwa wattaquni ya ulil albab. Ayuha almuslimuna ibadallah, neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni nyingi mno.
Na mwanadamu siku zote anapenda maisha ya kheri, anapenda maisha ya neema, na adumu katika neema hizo, adumu katika kheri hizo. Huenda ukizihesabu neema nyingine hutazijua, lakini madamu unapenda kubaki katika neema hata zile usizozijua, na kuhusia kuyazingatia mambo mawili ili neema hizo ziwe ni neema zenye kudumu. Mnajua ni kitu gani kilimponza baba yetu Adam mpaka akatolewa peponi akateremshwa ardhini? Ni kupenda kudumu katika maisha ya neema na maisha ya starehe, kwa sababu Allah subhanahu alimkataza baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, akamwambia yeye na mama yetu Bi Hawa, wala taqraba hadhihi shajara, msiukurubie huu mti, msile katika matunda ya huu mti. Lakini alipokuja Iblisu lain ash-shaytanu rajim kumshawishi Adam na Hawa, akawaambia mkila katika huu mti ufalme wenu utadumu na maisha yenu ya neema yatadumu fil janna. Kwa hiyo Mungu kawakataza msile kwa sababu ana mpango wa kuwatoa. Kweli hizi neema mtakubali mtolewe? Hatukubali. Kwa hiyo ili msitoke, kaleni pale pale mlipokatazwa. Kwa kuwa binadamu anapenda maisha ya raha, maisha ya neema, kweli ushawishi wa Ibilisi ukafanya kazi, wakala pale, kilichotokea ni kinyume chake. Ndio maana ule mti ndani ya Qur'ani uliitwa shajaratul khuld. Shajaratul khuld, mkila katika huu mti mtabaki milele, lakini ulikuwa ni upotoshaji wa sheitani. Kwa hiyo ili neema ulizonazo angalau ziendelee, kama sio kuzidi. La kwanza la kuzingatia, shukrul mun'imi. Siku zote ulimi wako usikauke na matendo yako yasiachane katika kumshukuru yule aliyekuneemesha hizo neema, wa huwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Kila neema ulionayo inatoka kwa Allah. Unayetakiwa kumshukuru ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapomshukuru Allah subhana, Allah ameahidi kukupa ziada, wachilia mbali kukulindia kile ulichonacho. Ndio maana wema waliotangulia kanu yusammuna shukra biljalibi walhafidhi, shukrani walikuwa wanaita kitunza na kileta. Bimaana shukrani inatunza kilichopo, lakini vile vile ni sababu ya kuongezewa kingine na Allah subhana. Iqra qawla Allah tabaraka wa taala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kumbukeni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipowatangazia na kuwahabarisha na kuwataarifu kwamba mkiwa na shukrani juu ya neema za Allah, Allah atawazidishia hizo neema. Qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, an-ni'matu mawsulatun bishukri والشكر متعلق بالمزيد فلن ينقطع أو فلن تنقطع النعمة من الله حتى ينقطع الشكر من العبد. كلام يكتب بماء العين. Haya ni maneno ya kuandikwa kwa machozi wala sio kwa maji ya dhahabu. An-ni'matu mawsulatun bishukri, neema imeunganishwa na shukrani. Qala washukru mutaalliqun bilmazidi, na shukrani inahusiana na ziada. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hataacha kumzidishia mja katika neema anazomneemesha mpaka pale mja atakapoacha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Nabiyullah Suleiman ni nabii ambaye alikuwa pia mfalme. Allah subhana alimpa uwezo mkubwa, alimpa jeshi la binadamu, jeshi la ndege, jeshi la majini. Tunaelezewa sehemu katika historia yake ndani ya Qur'an na yale aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kuzitambua lugha za wadudu. Fatabassama dhahikan min qawliha, alitabassam, akacheka kutokana na maneno aliyoyasikia. Waqala, lakini akasema, kwa kuwa hii ni neema ya Allah subhana, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ewe Allah nipe taufiki niwe na shukrani juu ya neema ulizonineemesha. Hii ni neema yako. Leo mimi naweza kuwaelewa sisimizi, naweza kuwaelewa ndege, naweza kuwaamrisha majini. Hii ni neema.
Si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu. Na siku zote mwanadamu anapojisahau akaona neema alizopewa ni kwa ukamilifu wake wa kibinadamu, basi asubiri neema hizo kumuondokea, kama ilivyomtokea Qarun, kama ilivyomtokea Firaun. Firaun Allah alimpa uwezo mkubwa, anaishi kwenye majumba ya kifahari. Akafika wakati akawaambia watu, alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala taqilun, mimi ndio mfalme wa Misr na mito mnaiona inapita chini ya makasiri yangu, hamuoni? Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Alipofikia hatua hii akawa ameutangaza mwisho wake. Lakini vile vile Qarun, Allah anatuelezea habari zake ndani ya Suratul Qasas. Allah alimpa uwezo mkubwa, hazina na hazina, kiasi ya kwamba funguo za hazina zake latanuu bil usbati ulil quwwa, hata wabebaji wajiandae, zinawainamisha migongo. Funguo tu za kufungua mlango huu huu na huu na huu, hatujui vilivyomo ndani ya hizo store na hizo hazina. Ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alipoanza kujisahau akasema maneno mabaya, ulifika wakati Allah akamwangamiza. Qala innama utituhu ala ilmin indi, hichi nilicho nacho ni kwa elimu yangu, kwa ujuzi wangu, maarifa yangu. Wakati tunasoma mlikuwa wapi? Ala fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana min almuntasirin. Wakati anatembea akiwa yuko hai, anatembea watu wanamlinda kulia, kushoto, mbele, nyuma. Lakini ilipofika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema tukamdidimiza yeye pamoja na nyumba yake. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah, wale walinzi pita huku pita kule, mbwembwe, mabaunsa nini, hapakuwa hata na mtu mmoja ambaye aliweza kumzuia. Wama kana min almuntasirin. Kwa hiyo neema za Allah, unapomshukuru Allah anakulindia na kuzidishia, lakini unapomkufuru ukawa na kibri na jeuri, tayari umetangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, na muda si muda, neema hiyo itakuwa historia. Lakini jambo la pili, ijtinabu almaasi walmunkarat. Neema tunazoneemeshwa na Allah subhana isiwe sababu ya kumuasi Allah subhana. Allah anapokupa neema, hebu itumie hiyo neema katika kheri. Allah amekupa neematul mal, usisumbue wake za watu ya ustadh. Allah amekupa neematul mal, usisumbue mabinti za watu kwa sababu tu una hela unaweza kuhonga. La, la, la. Allah amekupa neema ya uongozi na utawala, usitumie neema hiyo kuwadhulumu wengine wasiojiweza, kuwanyanyasa pamoja na kuwaonea. Itafika wakati hiyo kofia ya uongozi utavuliwa, utabaki kuwa ni wa kawaida. Utakuja kuishi vipi na sisi ambao ulitunyanyasa wakati ukiwa mtawala wetu au kiongozi wetu? Kwa hiyo neema yoyote uliyopewa na Allah subhana ifanye kuwa ni fursa ya kujikurubisha kwa Allah subhana. Kuna watu maasi wanaoyafanya ni kwa sababu ya kauwezo fulani walichonacho, na mwingine hutamani hasa, wallahi kama ningekuwa na hela fulani ingenitambua, bahati yake tu sina uwezo wa kumfikia, lakini kama ningekuwa nazo senti ingenitambua, mtoto anavoringa yule, bahati yake sina hela, ingekiona cha mtema kuni. Yani huyu hela yenyewe hana, lakini anatamani awe nayo ili amuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu tayari ana madhambi kabla hajafanya, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama dunya li arba'ati nafarin, duniani hapa kuna watu wane. Watatu akasema ni mtu ambaye Allah hajampa ilmu. Watatu, tunaanzia namba tatu. Allah kamnyima ilmu, au huyu ni wanne. Allah kamnyima ilmu, kamnyima na mali pia, lakini anasema lau ningelikuwa na mali wengenitambua mabinti za watu, lau ningelikuwa na mali huko baa wengenijua, wengenipa heshima yangu. Huyu anapata madhambi hata kama hatayafanya hayo madhambi. Kwa hiyo unaponeemeshwa na Allah subhana, katika shukrani ni kujiepusha na maasi katika kila neema uliopewa. Allah amekupa neema ya macho, usiyatumie katika kumwasi. Allah amekupa neema, una msimu mkubwa, unaweza kuchungulia popote. Jiwekee mipaka kwamba hapa nachungulia, hapa sichungulii. Hivi vitu tusivichukulie vya kawaida kwamba ninacho natumia nitakavyo. Hapana, Hiyo ni neema umepewa na Allah subhana. Tumia neema hiyo kama ulivyoelekezwa na Allah subhana. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah anatupa mfano wa mji ambao walikuwa na neema, neema wakazitumia vibaya. Allah akazibadilisha neema hizo kuwa ni adhabu. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Qala al-Hasan al-Basri, tunahitimisha khutba yetu kwa maneno ya mwanachuoni huyu, anasema inna Allaha la yumatti'u bin-ni'mati ma shaa fa idha lam yushkar qalabaha alayhim niqma. Allah subhanahu wa ta'ala anawaneemesha waja wake kwa neema mbalimbali kwa kipindi anachotaka, lakini asiposhukuriwa na neema zikatumika vibaya, qalabaha alaihim niqma, Allah neema hizo anazibadilisha zinakuwa ni adhabu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze na aturudishe katika njia ya haki, atupe uwezo wa kumshukuru kwa kila neema ambayo atatuneemesha, sawaan tunaiona kubwa au ndogo katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala azitakabali ibada zetu, atusamehe madhambi yetu, atukutanishe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jannati alfirdausi al'a. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.